Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
CCM, oh chama CCM.
Jimbo hii na kata hizi tumezamiria kweli kweli kushinda, na tunawasihi wana CCM, kila mtu awe kiongozi, uwe na cheo usiwe na cheo, nenda kafanye kazi ya CCM. Tunapozungumza hili, filimbi imeshalia na imani kata ya Chipaka hatuna wasiwasi na CCM kushinda. Wenzetu wamepoteana. Kama kazi Mheshimiwa kata hii, Mheshimiwa Shombe amefanya. Ukiangalia shule zinaota tu. Amekaa hapa Sikagonamo, alikuwa na dimba tu hapa. Hakuna kazi ambayo alikuwa anafanya. Kazi ni kufanya usharubaro huko, kusahau kata yake. Sasa hivi Shombe ni maendeleo bila magumashi. Ukienda Mheshimiwa Silinde ameitendea haki Chipaka, hana deni. Ukienda Mheshimiwa Rais kwenye jimbo hili hatumdai chochote, yeye ndio anatudai kula. Kula oye! Kwa hiyo niwaambie wana CCM wenzangu, tusikae na vyeo nyumbani, tukavifanyie kazi. Kila mtu aajibike, uwe na cheo usio na cheo, katafute kula za CCM. Ndio kazi mahususi hii kazi ninayo hapa hii. Twende tuhamasishe mitaa yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, mitaa yote kuhakikisha wana CCM na wanaokiunga Chama cha Mapinduzi kukipa kula wakajiandikishe kwa wingi. Kipenga kimelia, chama kile cha upinzani kimeisha. Tunduma sasa hivi hakuna ngome ya Chadema. Kuku kama unaichinja lazima ipige kidogo mateke kidogo. Hao wenzetu wameisha, sasa hivi wanapiga mateke kidogo hivi, si ndio jamani eh? Kwa hiyo sisi ili tuwamalizie lazima tuungane. Mwelekeo wa kwangu ni kila kiongozi aliyeomba madaraka yake, nafasi yake, hiyo kwenye shina au kwenye tawi, akafanye kazi yake ipasavyo. Upande wa upinzani umeshaisha. Kwa sasa kwenye mji wa Tunduma hatuna upinzani, kwa sababu wao wenyewe wanalumbana. Chama cha Mapinduzi kimeleta maendeleo, kimefanya kazi yake. Ukibaki upinzani unapoteza muda. Watu wanakalili siasa. Zamani Tunduma alikuwa anasema tunaweza tukaweka hata jiwe. Sasa hivi watu wamebumburuka, wanachagua maendeleo, hawachagui jiwe. Tunduma imeteseka miaka 10. Miaka iliyofanyika miaka 4 ya maendeleo utafikiri miaka 50. Hakuna chama chochote cha kukuletea maendeleo zaidi ya CCM. Ila wakikaa huko wanadanganyana danganyana huko. Lazima ujiulize unapokwenda kumchagua kiongozi au mtu anayeweza kukutumikia miaka 5, lazima uweke mizani. Sasa hivi masuala ya uluka uluka na vijana komaa kuleta maandamano kuipinga serikali, mwambieni Ayubu atafute kazi ya kufanya, aendelee kukatisha kuacha pale. Kazi ya kata hii imeshamkuta Shombe, anatosha. CCM oye! Ndani ya chama kama kuna mtu anataka kuja kugombea asubiri 2025 mpaka kipindi cha kipenga kitakapofanya nini? Kitakapolia. Mheshimiwa diwani anafanya kazi alafu kuna mwingine ananyemelea nyemelea. Mimi kama mlezi napiga marufuku kwenye kata hiyo. Uzuri wa chama chetu hiki bwana, badala ya kura za maoni tunaungana, kinakuwa chama kimoja. Sio kama wenzetu pale wamechaguana kwenye uongozi wa chama tu, sasa hivi wamegawanyika vipande viko vinne. Isa Lupembe anaimba kivyake, Boni Mwakabaja anaimba kivyake, Mwakajoka anaimba kivyake. Hicho ni chama, ni SACCOS? Niwaambie tu pale hapana chama. Kile chama cha watu. Upinzani ni chama nani? Cha watu kile. CCM ni chama cha umma. Hii ni taasisi. Sasa ukiwa upinzani ni kama kasako, si kama tunaweza kukopeshana nani mikopo ile. Mko watu 10 mnawekana, utakuwa mtunza hazina, wewe utakuwa katibu, wewe utakuwa mwenyekiti. Wale wenzetu ndipo walipofikia. Sasa hivi kile chama hakina malengo yoyote wala kuwatumikia wananchi. Wanawaza tu madaraka. Wakati CCM tunawaza wananchi hawa wa jimbo la Tunduma au nchi ya Tanzania tunawafikisha wapi? Wenyewe wanawaza madaraka. Na ndio maana falsafa ya Mama Samia mwenyekiti wa chama Anasema chama kwanza. Sawa, chama nini? Kwanza. Chama ni kikubwa kuliko mtu. Sasa wale wenzetu wale, mtu ni mkubwa kuliko chama. Chama hicho kikifikia hapo kimeisha. Na ndio maana hapa niwaambie tu, pale wanapoteza muda tu, wanatimiza. Tutawapiga 2024 karibuni mitaa yote. Tutawapiga 2025 ndio toleo hilo. Imeisha, waanze kutafuta chama kingine wakajiunge kingine. Au waungane. Jamani, Salusafu iko hivi. Ukipambana na mwenye nguvu, ukiona na nguvu sana, ungana naye. Ndio Salusafa. Kwa hiyo wenyewe wakiona nguvu zao hakuna, waungane na CCM, ndio yenye nguvu nchi hii. Waje kutapatapa huko, sisi tupo. Sisi tutashinda. Mtashinda, mna wanachama wangapi? Wamekaa tu vijiweni humo. Kupiga swaga. CCM mnafanya kazi ya maendeleo, wenyewe wanapiga swaga.
CCM. Oh, chama CCM.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.